Jambo mtazamaji wa The Story point28, kama ndo mara ya kwanza unafungua chaneli yetu au unaifuatilia chaneli yetu, usisahau kubonyeza kialama cha kengele hapo chini kwa ajili ya kusubscribe ili upate updates mbalimbali au kujisajili ili upate taarifa kadha wa kadha kutoka kwenye chaneli yetu. Langu jina ni King Buffalo, ukipenda unaweza ukaniita Nyati Gerald, mzee wa The Story point28. Na leo kwenye kamusi ya sheria kama segment mojawapo kwenye The Story point28 nimekusogezea mezani kitu kinachojulikana kama presumption of innocence, au kwa jina la Kiswahili au kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili tunaweza tukasema dhana ya kutokuwa na hatia. Lakini sanjari na hayo nimekusogezea kitu kingine ambacho tunakiita mob justice, au kwa lugha adhimu ya Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni kundi haki. Tunaposema presumption of innocence au dhana ya kutokuwa na hatia kwenye sheria tunamaanisha nini? Na tunaposema kwamba mob justice tunamaanisha nini tukisema kundi haki? Kwa hiyo kama ndo unatufuatilia usichomoke, ili upate kujua hizi zana kadha wa kadha na namna ambavyo zinatumika katika nyanja nzima ya kisheria au katika jicho la kisheria. Sasa ningependa kuanza moja kwa moja kwenye dhana ya kutokuwa na hatia au presumption of innocence. Tunaposema kwamba presumption of innocence tunamaanisha nini? Au hasa hii dhana imebeba nini? Hii kanuni inamaanisha nini? Lakini kabla ya kuanza kutoa nini maana ya presumption of innocence, kuna mambo kadha wa kadha ambayo nitayasogeza katika chaneli yetu ili uweze kujua mkururo cheni husika ya nini maana ya presumption of innocence. Hivi karibuni jamii imekuwa na mitizamo kadha wa kadha kuhusiana na maana ya neno hatia, kosa au uhalifu ni nini. Imefikia stage kwamba wanajamii wanakuwa wananyosheana vidole wao kwa wao kwamba fulani ni mhalifu, fulani ni mkosaji, fulani ana hatia. Sasa kwa nini hizi zana zinaibuka sana mtaani? Au kwa nini jamii imekuwa yenyewe ndo inahukumu? Kwa nini jamii yenyewe ndo imekuwa mahakama? Na kwa nini jamii yenyewe ndo imekuwa ni wapelelezi wa kutoa taarifa husika kwamba fulani ana hatia, fulani inatakiwa afungwe, fulani inatakiwa apewe adhabu hii? Sasa kikawaida tunaposema kwamba presumption of innocence au hii dhana ya kutokuwa na hatia ni dhana ya muda mrefu katika msingi wa kisheria au katika macho ya kisheria. Lakini kabla sijaigusa yenyewe haswa, ningependa nizungumzie zaidi au ningependa nianze na utangulizi wa kwamba jamii imekuwa na mitizamo kadha wa kadha kuhusiana na masuala mazima ya kwa nini hiki kinatendeka au kwa nini fulani katenda hiki. Imekuwa na mitizamo tofauti tofauti kuhusiana na maana ya kutoa hukumu au maana nzima ya huyo ana hatia au hana hatia. Wengine huwa wanaenda mbali zaidi na kutaka kabisa kwamba kama kuna mtu amelitenda kosa fulani au anaamini kwamba au anashukiwa kwa kosa fulani, basi wanatamani kabisa aidha anyongwe au afungwe kifungo cha maisha. Na wengine wanafika mbali zaidi mpaka wao ndo wanaenda kutoa hizo hukumu, kwa maana ya kwamba wanaweza akamdhalilisha mtu, kumpiga mtu, aidha kumpa shuba yoyote ile, kwa maana ya kwamba wakiamini wanatoa nini? Wanatoa hukumu kutokana na tukio ambao huyo mtu anashukiwa nalo au anashtakiwa nalo. Sasa kabla ya kwenda kuangalia maana nzima ya presumption of innocence au dhana ya kutokuwa na hatia, nimekusogezea mezani vitu vichache ambavyo vitatupeleka moja kwa moja kwenye kujua nini maana ya hii dhana ya presumption of innocence au dhana ya mtu kutokuwa na hatia. Sasa vitu hivyo ni vipi? Cha kwanza nimependa tuangalie nini maana ya uhalifu. Tukisema kwamba uhalifu tunamaanisha nini? Tukisema kosa tunamaanisha nini? Na tukisema hatia tunamaanisha nini? Kwa nini nimevisogeza hivi vitu mezani? Kwa sababu ni maneno ambayo yanatumika katika maisha yetu ya kila siku. Utasikia fulani ni mhalifu, fulani katenda kosa, fulani ana hatia, ndo inapelekea mpaka baadaye watu wanakwenda kufanyaje? Kutoa hukumu. Sasa ningependa tuanze kuiangalia maana ya kwanza ya neno uhalifu. Tunaposema kwamba uhalifu au fulani ni mhalifu, tunamaanisha nini?
Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili ya karne ya 21 ambayo toleo la pili au toleo la mwisho lilitolewa mwaka 2013. Hii ni kamusi ambayo ina uketo sana au imeshika hatamu sana katika karne ya sasa. Yenyewe imeeleza maana halisi ya neno uhalifu katika ukurasa wake wa 525. Ukifunua hiyo kamusi au ukifuatilia hiyo kamusi katika ukurasa wake wa 525 inaeleza nini maana ya neno uhalifu, na yenyewe imeenda direct kabisa kwamba unapozungumzia uhalifu ni tendo la kuvunja sheria za nchi. Nini maana ya tendo la kuvunja sheria za nchi? Anaposema hivyo ni kwamba anamaanisha kuna tayari sheria ambazo zimetungwa, kuna sheria ambazo zipo ambazo watu wanatakiwa wazifuate, ambazo watu inatakiwa wazitimize, lakini wakashindwa kutimiza au wakatenda kinyume na vile sheria inavyotaka. Na ndio maana tunasema sasa uhalifu ni kutenda tendo la kuvunja sheria za jamii au sheria za nchi, kama hii kamusi ambavyo inafanyaje, inatuelekeza. Lakini ukienda mbali zaidi kuangalia ili neno uhalifu lina maana gani, kwa mfano ukisoma website mbalimbali, hususan ukiwafuatilia watu wa hii website inaitwa www.merriam-webster.com, wao wanaeleza kwamba uhalifu ni kufanya tendo au kufanya kitendo kilichokatazwa na sheria, au uhalifu ni kushindwa kufanya kitendo kinachotakiwa na sheria, hasa kinapokuwa kikubwa. Kwa hiyo anatueleza pia huyu hawa watu wa Merriam-Webster kwamba uhalifu ni kufanya kitendo kilichokatazwa na sheria, au uhalifu ni kufanya kutokufanya kitendo ambacho sheria inataka ukifanye. Tunaamini kwamba au tunajua ya kwamba tuna sheria kadha wa kadha ambazo zipo zimetungwa kwa ajili ya wanajamii. Sasa tunaposema kwamba uhalifu ni kufanya kitendo ambacho kimekatazwa na sheria, hivyo vitendo ni vitendo gani? Kwa mfano, uuzaji wa bangi. Tunafahamu kabisa kwamba hicho ni kitendo ambacho kimekatazwa na nini? Na sheria. Kwa hiyo hutakiwi ufanyaje? Ukifanya. Sanjari na hayo, kuna vitu vingine ambavyo pia vipo vinakatazwa kufanya na sheria. Kwa mfano, biashara za uuzaji wa nini? Wa binadamu au human trafficking. Hivyo ni vitu ambavyo vinafanyaje? Vinakatazwa na sheria. Sasa inapotokea kwamba mtu anafanya kitendo kama hicho, automatically anakuwa amefanyaje? Amefanya au amevunja nini? Amevunja sheria. Lakini hawa watu wa au hii website ya Merriam-Webster yenyewe inaenda mbali zaidi, inasema kwamba uhalifu pia ni kutotenda kitendo kinachohitajika kisheria, kwamba sheria inakutaka ufanye kitendo fulani, lakini wewe unaamua kutokukifanya kile kitendo, aidha kwa makusudi au unasema bahati mbaya kwamba umekifanya hicho kitendo. Tunaposema hayo matendo kwamba kitu gani sheria inakutaka ufanye na wewe ukaacha au ukapuuza kukifanya. Kwa mfano, swala la ulipaji kodi kwa mfanyabiashara, sheria inamtaka mfanyabiashara alipe nini? Alipe kodi. Sasa ukapuuzia ukaacha kulipa kodi, hiyo inakuwa umevunja sheria za nchi. Na hapo sasa tunaenda moja kwa moja katika ile maana yetu ya kwanza ya uhalifu ni nini, ambao watu wa kamusi ya Kiswahili ya karne ya 21 ambayo ina uketo sana katika miaka hii ya sasa, inaeleza kwamba uhalifu ni tendo la kuvunja sheria za jamii.